Nyingine, waziri wa madini na uchumi wa rasilimali za majini Hassan Ali Joho amefanya kikao na gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, huku akiwaagiza wanyakuzi wa ardhi za uvuvi kwenye maeneo mbalimbali nchini kuondoka mara moja. Akizungumza jijini Mombasa, Joho amesema kwamba tayari amewaagiza magavana wa kaunti ambazo zina shughuli za uvuvi na zinatekelezwa kushirikiana na makamishna wa kaunti kuhakikisha hilo linatekelezwa. Kuhusu suala la uvuvi haramu katika Bahari Hindi, Waziri Joho amesema kwamba wizara yake imejiandaa vilivyo kuwakabili wanaojihusisha na shughuli hiyo.
Mambo ya kutrain vijana wetu mambo ya STCW, kuangalia mambo ya sea time ya vijana wetu na mambo kadhaa ambayo kwamba tumeweza kuyazungumza.
There are many people that have grabbed our landing sites. Wamechukua hiyo mahali ya wavuvi. Kama mtu umejenga nyumba, tafadhali anza kuvunja polepole polepole tu, kwa sababu wavuvi wetu mpaka wawe na mipango ya kueleweka, sustainable programs ya kuwafanya wasonge mbele. And katika uvuvi kitu muhimu zaidi ni mtu akikuja na boti yake awe na mahali pa kuiegeza na ashukishe samaki wake na waweze kuprocess and then get into the market.